Bwana Yesu makofi ya shukurani, ikiwa ni Jumapili nzuri, asubuhi nzuri ambayo amefanya tu kutukirimia. Kila unapoiona siku nyingine huwa ni neema tu ya Bwana Yesu, sio kwamba wewe umzuri ama mimi ni mzuri kumliko mwingine, lakini Mungu tu ndiye anayetuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kumwabudu ili tuweze kuisogeza mioyo yetu chini ya hema lake, ili neno linapokuja basi liweze kupata nafasi, tuweze kufunguka na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapopitia shida yoyote, usiangalie shida yako, mwambie Bwana, niongoze tu popote unapotaka, kwa utukufu wa jina lako. Haleluya. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili mimi aliuawa. Mimi nitaongozwa siku kucha, Yesu rafiki wa heri, mimi nitaongozwa siku kucha, siku kucha, Yesu rafiki, Yesu rafiki wa heri, wa heri nyingi. Wewe utaongozwa usiku wote, usiku kucha na mchana. Yesu rafiki, hakuna rafiki mwingine wa heri. Hey. Yesu urafiki wa heri, yeye anatuwazia mema tu kila wakati. Hata ukienda mbali namna gani, ukigeuka na kumrudia, naye anakurudia, anakuwa baba kwako. Lanitosha neno lake, ni mwandame siku zote, mapenzi yake ni heri, alikumbuka Calvary. Lanitosha neno lake, ni mwandame siku zote, mapenzi yake ni heri. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha, siku kucha. Yesu rafiki, Yesu rafiki wa heri.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha, Yesu rafiki
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
wa heri nyingi. Wewe
Rafiki wa heri, ninakumbuka Calvary.
Asante Yesu. Nitaendelea mbele pamoja na milele yote, mapenzi yake ni heri yalitimizwa Calvary. Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, mapenzi yake ni heri yalitimizwa Calvary. Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, mapenzi yake ni heri yalitimizwa. Wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Hey, wewe utaongozwa,
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
utaongozwa na Bwana Yesu peke yake. Kila ninapotembea, pale ninapokanyaga, kila wakati taongozwa na Yesu.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Kila ninaloliwaza, kila ninalolitenda, Bwana Yesu liongoze wewe.
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Kila mawazo yote yaliyo ndani yangu Bwana Yesu yaongoze wewe. Kila ninachokitenda usiku na mchana Bwana Yesu kiongoze wewe, maana wewe ni rafiki wa heri Bwana, hakuna mwingine isipokuwa wewe.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Kila wakati Baba unatuleta, maana unatupenda Bwana.
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Kila wakati unatukusanya, maana unatupenda Bwana. Niongozwe na wewe Bwana, wacha watu wako wakaongozwe na wewe.
Yesu rafiki wa heri.
Mungu wa mwanzilishi, kusha kwa mambo yasiyofaa, yale tunayoyaona na tusiyoyaona, maana mwovu shetani yuko macho kwa ajili ya wandugu na wadada walio kanisani, anatuwinda kila wakati.
Tuongozwe na wewe Yesu,
Lakini Mungu wa mwanzilishi, unasema wewe ni Baba, unasema kama nyinyi mnaojua Bwana kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema.
tuongozwe na wewe Yesu katika kila kitendo chetu, katika kila tunalofanya Bwana, tuongozwe na wewe
Huwezi mpa mtoto nyoka anapoitisha samaki, huwezi mpa jiwe anapoitisha mkate.
katika matendo yetu ya kila siku, tuongozwe na wewe Bwana
Si wewe Mungu ni zaidi? Si wewe Baba uliye mbinguni ni zaidi?
katika safari zetu, tuongozwe na wewe Bwana katika uimbaji wetu, tuongozwe na wewe Bwana
Maana wewe ndiye Baba mwema Bwana, unatuwazia mema kila wakati Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi, unasema wewe ni Baba Bwana, unasema tukimbilie kwako Baba, maana hakuna mwingine Bwana.
katika kila huduma tunazofanya, tuongozwe na wewe Bwana. Mfalme mwema, tuongoze Bwana Yesu kwa kila tunalofanya Bwana Yesu, tukuone wewe Bwana Yesu, utangulie mbele yetu, tuongoze Bwana Yesu.
Tumuite nani Baba Bwana? Tumepungukiwa na utukufu Bwana, asante, lakini wewe ndio mwamuzi. Asante Bwana kwa mwanzilishi, asante Bwana kwa neno lako, asante Bwana, unastahili sifa na heshima.
Tunashukuru kwa neema Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Asante kwa
asante Bwana.
asante.
Oh, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri,
Kizungu kinasema follow peace.
Tafuta amani.
Yaani ifuate.
You pursue peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote, watu wote, watu wote, amani na watu.
Seek diligently to have peace with everybody. Everybody. All people. All people. Peace.
Na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
And the holiness, without which you can't see the Lord.
Amani na watu wote,
Peace with everybody. Okay.
watu wote,
So everybody.
watu wote.
Everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya sasa muombe Mungu na wewe moyoni mwako huna neno na mtu.
Now pray to God, and in your heart, you've nothing against anybody.
Mmoja akapiga simu jana, ni juzi kweli, kutoka huko Makadara, si mwongofu wetu.
One call yesterday, the other day, I think, very far from Makadara, not our member here.
Anasema nashukuru sana sana.
He says, I'm so grateful.
Alishuhudiwa na mfanyakazi mwenzake ambaye alifanyiwa ishara na Mungu wa mwanzilishi.
He was testified to by his fellow workmate that he had a sign in God of the Founder here.
Akaambiwa chukua hiyo namba, piga,
He was told, take this contact and call.
utaombewa, utapona.
You will be prayed for and recover.
Akapiga simu,
He called.
wewe ni nani? Akasema mimi nimelazwa huku huku,
Who are you? He says, I'm admitted.
nimelazwa, naambiwa na pressure, sukari iko juu.
I'm admitted. I'm told I have hypertension. The sugar level is very high.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kidonda kikubwa mguuni.
And a very big sore on my leg.
Oh, sasa wasemaje?
Okay. So what do you say then?
Nimepewa namba hii, tunapiga ili uniombee.
I've been given this contact. I'm calling that. You pray for me.
Ambia uwe na amani.
I told him, have peace.
Vita hivyo ulivyo navyo, usiwe na neno na mtu, kwamba labda nimerogwa, kwamba labda nimeonewa na watu, au mjomba hanitaki, au jirani hanitaki.
The battles you have, don't have anything against anybody. That maybe I'm bewitched. Maybe I'm oppressed by people. Or maybe the uncle doesn't want me. Or maybe my neighbor doesn't want me.
Uwe na amani moyoni mwako, usiwe na neno na mtu.
Have peace in your own heart. Don't have anything against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaamini kwamba Mungu anaweza?
Do you believe God is able?
Akasema ndio.
He said yes.
Hata mimi sijui sura yake.
I never knew his face.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapiga simu.
He made a phone call, okay?
Leo anasema madaktari wanapima, hawaoni pressure, hawaoni sukari, kila kitu kiko chini.
Today he's saying the doctors examine, they don't see the sugar level high. Everything is okay.
Hawaoni pressure, hawaoni sukari, kidonda kinakauka.
They don't see sugar level high. The wound has dried up.
Anasema nashukuru sana Mungu wangu.
He says, I'm so grateful to God.
Maombi tuliyoomba hapa yana
The